Ndugu wanahabari, jana nilikuwa kwenye ziara ya kikazi wilaya ya Misungwi na wilaya ya Kwimba. Nimefika hapa mjini muda kama saa 10. Nikaingia ofisini. Nikiwa hapa ofisini saa 10 kama na nusu nilipigiwa simu na mmoja kati ya vijana wa Pamba Jiji ambaye ni mhasibu wa Pamba Jiji, anaitwa Regan, akiniomba, mkuu, tunaomba utusaidie. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akasema sisi tuko hapa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba na kwa bahati mbaya timu ya Simba imeingia hapa kama kanuni inavyoelekeza. Sasa milango yote imefungwa hapa CCM Kirumba na makomando wa Simba wametukamata, wanataka kutupiga na kutujeruhi. Kwa hiyo tumekimbilia kwenye vyumba juu vya VIP na hivyo makomando hao sasa wanavunja madirisha, vioo, lakini pia sasa wako kwenye attempt ya kuvunja mlango. Wakifanikiwa, maana yake watatupiga na wanaweza wakatujeruhi. Kwa hiyo mkuu, tunaomba msaada wa jeshi la polisi. Sasa mimi nilifikiri kwamba nikiwaagiza tu polisi wakaenda eneo la tukio bila mwenyewe kwenda kuangalia, baadaye inaweza ikaleta commotions kubwa endapo polisi watatekeleza majukumu yao bila uweledi. Kwa hiyo nikafikiri ni vizuri niwepo nione tatizo ni nini, lakini pia nitumie busara kuzungumza na viongozi wa Simba wawaachie wale vijana, wawakabidhi kwa jeshi la polisi ili waweze, kama wana kesi nao waende polisi. Kwa hiyo mimi nikatoka na dereva wangu, na nilikuwa peke yangu tu, mimi na dereva. Tumefika pale, geti la uwanja wa CCM Kirumba limefungwa na kukawa na washabiki wa Simba pale, tunataniana kwa muda mfupi. Nikawaomba yule mlinzi aniitie kiongozi. Mimi sikuwa na nia ya kwenda uwanjani wala sikuwa na nia ya kwenda kuangalia mazoezi ya Simba kwa sababu mimi ni mgeni rasmi wa mchezo wa Simba siku ya leo. Kwa hiyo ninakwenda uwanjani kuangalia mazoezi ya Simba kwa sababu zipi? Kilichonipeleka ni kazi yangu.